Msikilizaji, karibu sana, tuendelee kwenye simulizi hii mpya. Ndiyo kwanza ninaanza kuisimulia. Simulizi inaitwa Nguvu ya Mapenzi. Simulizi hii ina bezi kwa kijana mmoja anaotokea katika familia ya kitajiri sana, lakini mapenzi yanamfanya agombane na familia yake, lakini pia hadi kufukuzwa licha ya kuwa mwizi kwa sababu ya mapenzi. Lakini mapenzi hayo hayo yanamkutanisha na mwanamke ambaye yanamfanya arudi tena kwenye mstari. Karibu sana. Mwandishi wa hii simulizi anaitwa Jacqueline. Ninayekusimulia mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo litabaki kuwa muda. Karibu sana, tuendelee sehemu ya kwanza. Nikusii tu kama ndio kwanza unajiunga kwenye hii channel, basi bonyeza neno subscribe, like na comment, ukiweza share ili uweze kuwa mwanafamilia bora sana. Twende sambamba. Rafael, chukua hizi pesa mpelekee mzee Yusuf, anatakiwa arejeshe pesa za watu alizokopa kabla nyumba yake haijachukuliwa. Sawa mwanangu, hakikisha zinamfikia zikiwa salama, eh? Ni shilingi milioni 8 hizi. Alisikika baba yake na Rafael akimwambia mwanae azichukue zile pesa ili ampelekee rafiki yake kipenzi sana ambaye anaitwa Mzee Richard. Mzee Richard na Mzee Yusuf ni marafiki wa muda mrefu sana, tangu ujana wao hadi uzee wao bado ni marafiki. Mzee Richard ni mzee tajiri sana kuliko rafiki yake Mzee Yusufu. Yeye anamiliki kampuni kubwa ya uuzaji wa magari, lakini rafiki yake Mzee Yusufu yeye ni mstaafu wa jeshi, hivyo alichukua mkopo kwenye kampuni kubwa sana pale jijini Dar es Salaam, hivyo muda wa kurejesha umefika. Ndio maana Mzee Richard akaamua amsaidie milioni 8 cash ili ziweze kumsaidia. Usijali baba, nitamfikishia rafiki zako pesa zake zote. Mimi na sepa zangu mama, bye. Rafael aliaga nyumbani kwake na kuondoka. Nikukumbushe tu msikilizaji, Rafael ni mtoto pekee wa Mzee Richard pamoja na mkewe Elizabeth. Ni kijana handsome sana, mwenye muonekano mzuri sana na wavutia wadada wengi pale mjini. Lakini bado hajitambui, hatambui anataka nini kwenye maisha yake na kwa sababu gani. Na ndio maana ukija kuangalia marafiki zake wengi ni wenye tabia za ajabu kama vile ulevi, uvutaji wa sigara na wanaopenda sana starehe. Lakini hata hivyo mpenzi wake na yeye tabia zake ni zile zile. Msikilizaji, Rafael kwa sababu ni mtoto wa kitajiri sana, huwezi amini, hakutaka hata kutafuta kazi, badala yake bado anaishi pale pale kwa wazazi wake. Basi bana, tunaendelea. Rafael anaenda kupanda zake gari na kuondoka ili aweze kuzipeleka zile pesa kwa mzee Yusuf. Lakini akiwa njiani anaamua kumpigia simu mpenzi wake Lizzy. Hey baby, I miss you. Uko wapi? Nipo kwa rafiki yangu baby, I miss you too. Lizzy alisikika baada ya kutumiwa message na Rafael. Sikia baby, daddy amenituma sehemu nipeleke hela. Nataka unisindikize kama utojali lakini. Oh, okay. Njoo nichukue hapa kwa Sofia. Sawa baby, nakuja tu chap. Rafael akakata simu akawasha gari lake haraka haraka ili aweze kumpitia mpenzi wake Lizzy. Hatimaye Rafael aliweza kufika mpaka kwa rafiki yake. Toka nje baby.
Oh, wow. Ushafika. Nisubiri na kuja mpenzi wangu. Lizi anamuaga rafiki yake na kuondoka. Anafika nje, aliweza kumkumbatia mpenzi wake kwa mahaba zaidi, lakini pia wakapanda gari na kuanza safari. Wakiwa njiani, Lizi alisikika, "Baby, haujanieleza vizuri. Unapeleka wapi hizo pesa na ni shingapi?" What? Unasemaje Lizi? Fikiria kitu. Kitu gani? Mbona sikuelewi? Sikia baby, tufanye dili. Babako si ataki kukupa pesa mpaka utafute kazi mwenyewe? Yes, hataki kunipa pesa yoyote wakati mwenyewe nahitaji pesa za matumizi sasa hivi. Unaona sasa baby, pesa tunazo tayari. Tupange dili. Sikia, mimi na mchongo tujifanye tumetekwa, tumeibiwa pesa, yani tusirudi nyumbani hata siku mbili na tusipatikane pia. He baby, hii itafanikiwa? Na hizo siku mbili tutakwenda wapi? Usijali, tutaenda hotelini, tutatafuta hoteli nzuri ambayo hawezi kutupata. Tutaishi humo mpaka siku zipite. Cha kufanya, we zima simu yako, mimi nazima simu yangu. Basi bana msikilizaji, Lizi pamoja na Rafaeli ni watu wanaopendana, kwa hiyo pia wanaelewana. Baada ya Lizi kumshawishi Rafaeli, hakuweza kupinga na hatimaye alifanya hivyo na kuelekea moja kati ya hoteli nzuri sana ya kifahari ili aweze kujificha. Msikilizaji, mpaka usiku unaingia, mzee Richard hajapata feedback yoyote kutoka kwa mzee Yusuf. Mara simu ya Richard inaingia. Mzee Yusuf anapiga. Richard, vipi sasa, mbona kimya mpaka sasa hivi? Sijapata mzigo tangu uliponiambia umemtuma Rafaeli. Hajafika mpaka sasa hivi. What? Rafaeli hajafika mpaka sasa hivi? Da, ngoja nimpigie. Yaani huyu kijana ataniua kabla ya siku zangu. Sasa atakuwa amepitia wapi mpaka sasa hivi? Hajapeleka pesa kwa mzee Yusuf. Ah, jamani mume wangu, usianze tu kulaumu. Je, kama amepata tatizo mtoto wangu? Mpigie kwanza simu. Richard akaamua kupiga simu lakini hakuweza kuwapata. Nilijaribu kumpigia simu na Lizi pia, huenda watakuwa wote pamoja, lakini bado hawapatikani. Jamani, sijui amekutwa na nini. Yaani huwezi amini, marafiki zake wote hawajui walipo. Ngoja nijaribu kuwasiliana na Afande Juma tuone atatusaidiaje. Mara simu ya Richard inaita. Ni Yusuf anapiga. Rafael hapatikani Yusuf. Saa amekutwa na nini jamani? Yaani hata sielewi kabisa. Marafiki zake pia hawajui alipo. Ngoja niendelee kuwasiliana na Afande Juma tuone anatusaidiaje, ila kesho tukutane nikupatie pesa. Da, shukrani sana Richard. Mungu awasaidie mumpate Rafael. Asante sana. Kwenye hoteli fulani hivi ya kifahari katikati ya jiji la Dar es Salaam, wapenzi wawili wanaonekana, ambaye ni Rafaeli na mwenzie Lizi. Wameamua kugawana pesa kila mtu za kwake, huku wakienjoy maisha.
Basi bana msikilizaji, asubuhi palipoweza kukucha, Rafaeli akaamua kupeleka pesa yake benki, lakini kwa bahati mbaya kwake akawa ameonekana kwa mbali hivi na mmoja wa marafiki wa mama yake, lakini yeye hakujua chochote kile kama ameweza kuonekana. Akapanda gari lake na kurudi zake hotelini. Msikilizaji, baba na mama wa Rafaeli wakiwa polisi, mara simu ya mama Rafaeli inaita. Ni rafiki yake Halima ndio alikuwa akimpigia simu. Basi bana akapokea ili aweze kumsikia nini ambacho anachotaka kumwambia. Shoga yangu, leo nimekukumbuka sana, nimekumisi kweli jamani, za siku. Elizabeth aliweza kujibu, za siku nzuri Halima, ila tu tuna matatizo, tupo polisi. Jamani, polisi tena? Kuna nini? Niambie rafiki yangu, kulikoni tena? Maana umenitisha. Daise, we acha tu rafiki yangu. Si huyu Rafaeli kapotea, sijui amekutwa na nini mwanangu. Tangu jana hajarudi nyumbani na polisi wenyewe hawana hata taarifa na hawana msaada wowote ule. Msikilizaji, Halima akawa anacheka sana. Jamani, yani nakwambia kitu kama hiki rafiki yangu, halafu wewe unanikejeli kwa kucheka. Kweli Halima? Msikilizaji, ndiyo kwanza tunaendelea kuyakata mawimbi na simulizi hii nzuri ya Chombezo Chombezo, inaitwa Nguvu ya Mapenzi. Kwa nini anacheka? Atawapa taarifa kwamba alimuona mwanae. Basi kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye hii channel, ni kuombe tu jisajili kwa kubonyeza neno subscribe, like, comment, ukiweza share, ili uweze kuwa mwanafamilia bora sana wa hii channel. Nikukumbushe tu mwandishi anaitwa Jacqueline, ninayekusimulia mimi naitwa Gamaso au G Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo litabaki kuwa muda. Bye bye.